Ni Front Page Recap, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kubwa ni Samia tupunguze matumizi ya mafuta, aanza na magari katika msafara wake, asema Tanzania bei ni nafuu, aonya wafanyabiashara kupandisha bei holela, ataka uvumilivu. Ukurasa wa pili habari zaidi. Nyingine ni Samia amwapisha Kabudi, aeleza sababu kumrithi Lukuvi katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi aagiza mabalozi watangaze fursa za uwekezaji. Jaji Chande ajibu hoja 9 muhimu, asema tume haina dalali, aita wengine wenye ushahidi. Habari ukurasa wa 3. Upande wa juu gazeti hili limeandika mamlaka ya Tanzania ni ya Watanzania, habari kamili ukurasa wa 4. DC aliyeuawa kanisani alikuwa na tabia ya kwenda kuomba fedha, ukurasa wa 5. Na ndani kwenye gazeti la Habari Leo ni wawili jela miezi 6 kwa kuzusha kuibiwa nyeti. Gazeti la Mwananchi Tanzania kubwa ni mjadala wa mafuta wa kolea, wasafirishaji waongeza shinikizo nauli ipande, wadau wataka serikali ipunguze tozo igeukie gesi, Rais Samia apunguza ukubwa wa misafara yake kubana matumizi. Habari ukurasa wa 2 na wa 3. Kwa nini kuweka akiba unakuwa mtihani mgumu, ukurasa wa 15. Upande wa juu gazeti la Mwananchi limeandika ilikuwa muhimu tume kuongezewa muda, Jaji Chande, na tuzo ya shilingi 6 bilioni yafutwa, kesi ya Membe Musiba kuanza upya, habari ukurasa wa 4. Gazeti la Mwananchi upande wa juu limeandika Marekani Iran zasitisha vita, mafuta ya shuka. Mhanza Enterprises ni mahakama ya viatu ambapo kuna viatu vya kila aina dukani kwao, vya kike, vya kiume, vya kitoto, vya watu wazima. Kuna mokasin, kuna kubazi, kuna njumu, kuna gambut, kuna viatu vya shule na viatu vya aina tofauti vinapatikana pale. Bei zao ni nafuu na wanauza kwa bei ya jumla na rejareja. Nambari zao za simu ni 0685158386. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, kubwa ni Samia apunguza matumizi ya mafuta kwenye ofisi yake, ni mkakati wa kupunguza matumizi makubwa ya mafuta serikalini, asema kuanzia sasa maofisa wake wote watatumia usafiri wa pamoja, aonya safari zisizo lazima, atahadharisha wafanya biashara. Habari kamili soma ukurasa wa 4. Serikali kuhakikisha sekta ya usafiri inakuwa endelevu ni katika ukurasa wa 4, na kuna habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akimwapisha Jason John Mdemu kuwa kamishna wa tume ya utumishi wa mahakama kwenye hafla iliyofanyika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma jana. Zimamoto Ilala yatoa tahadhari kuhusu mvua, ukurasa wa 4. Jaji Chande, tume yetu ipo huru haiingiliwi. Upande wa juu gazeti Majira limeandika utalii tiba, wagonjwa wa nje wafikia 3018, ukurasa wa 3. Kupaa bei ya mafuta kusitugawe wa Tanzania, na Marekani na Iran za kubaliana kusitisha mapigano, ukurasa wa 19. Lakini upande wa juu kuungua soko la simu 2000, madhara na funzo kwa wadau, ukurasa wa 11. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, kubwa ni bei za mafuta, serikali yakata matumizi yake, mvutano mkali kati ya LATRA na wasafirishaji wa rindima, Rais Samia afyeka msafara wake, aonya upandishaji bei, mbunge ataka hatua za dharura kunusuru wananchi. Habari hii kiundani unaipata katika ukurasa wa 2, wa 5 na ukurasa wa 7. Bavicha yatoa neno Tundu Lissu akitimiza mwaka akiwa mahabusu, ukurasa wa 18. Ripoti yaitaja Tanzania kushindwa kudhibiti tumbaku na bei za shuka kimataifa, Iran Marekani zikisimamisha vita. Na kuna habari picha ikimwonyesha Rais Donald Trump pamoja na Ayatollah Mojtaba wakipeana mikono, lakini picha hii ni kwa msaada wa akili unde. Gazeti Nipashe upande wa juu limeandika wazawa wanavyopigwa chenga zabuni za serikali, ukurasa wa 4 na wa 5. Rais Mwinyi kutetea muungano si chaguo, ni wajibu wa kila raia, habari ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Mbilinyi Liquor Store ni wauzaji wa vinywaji vinavyokupa furaha, ukihitaji wanapatikana Ikwiriri Terminal, lakini pia wapo Kaunda, na nambari zao za simu ambazo unaweza kuwapigia na kuagiza mzigo wako ni hizi Hapa 0768 39 39 81. Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, kubwa ni maono ya Samia yatoa matunda, ni ya kunufaisha Watanzania na uchumi wao wenyewe, waanza kushikilia zaidi ya nusu ya uwekezaji nchini, ni katika miradi ya shilingi trilioni 2.9 ndani ya miezi mitatu tu. Atoa maelekezo serikalini kupunguza matumizi ya mafuta, atangaza kudhibiti misafara ya viongozi. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Jaji Chande asema tume ya uchunguzi iko huru, ni katika ukurasa wa pili. Serikali yainua utalii tiba, wagonjwa wa nje wafikia 3,018. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 4. Na upande wa michezo, gazeti Tanzania Leo limeandika Yanga gari limewaka, yaishushia kipigo Pamba Jiji. Gazeti Uhuru, ukweli daima, kubwa ni msafara wa Rais Samia kivingine, aelekeza kupunguzwa idadi ya magari, awaagiza viongozi wengine nao kufanya hivyo kunusuru mafuta. Habari ni katika ukurasa wa pili, sanjari na habari picha ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akimwapisha Profesa Palamagamba Kabudi kuwa waziri wa nchi ofisi ya PM, sera, bunge, uratibu na watu wenye ulemavu, Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Jaji Chande ajibu hoja 8 nzito tume, ukurasa wa 3. Watano mbaroni tuhuma za kujeruhi wakidai kuibiwa nyeti, ukurasa wa 11. JK Museveni wajadili siasa usalama Sudan. Na upande wa juu gazeti Uhuru limeandika tutamkumbuka hayati Karume kwa ujasiri wake, Rais Mwinyi. Wabunge waeleza imani yao serikali awamu ya 6, na Dr. Samia atoa bilioni 5 ujenzi soko simu 2000. Chotara General Trading ni wauzaji wa vifaa vya umeme. Ukihitaji pasi, feni, TV, redio, speaker, generator, rice cooker, blender, zote zinapatikana. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji mashine za umwagiliaji, Chotara General Trading wanazo, mfano wa Mariama na Mr UK. Kama unahitaji kuagiza mzigo, mawasiliano yao ni 0679734449. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge, kubwa ni Rais Samia, nitapunguza msafara ziara zangu, asema kupanda kwa bei ya mafuta ni changamoto ya kimataifa na siyo ya Tanzania pekee. Aeleza sasa kuna dalili za bei ya mafuta kuanza kushuka katika baadhi ya nchi. Asisitiza viongozi kupunguza matumizi makubwa ya mafuta kwa kudhibiti safari zisizo za lazima na kupunguza idadi ya magari ya serikali yanayotumika katika shughuli mbalimbali. Soma ukurasa wa 3. Irani yakubali kusitisha mapigano na Marekani kwa masharti. Soraga asisitiza utumiaji mfumo PMS kudhibiti mapato. Jaji Chande asema tume ya Oktoba 29 haiingiliwi na yoyote, ni katika ukurasa wa pili. Kangi Lugola Kingu waibana serikali bei ya mafuta, ni ambayo unaweza kuipata katika ukurasa wa 4. Kutokea Yas Tanzania wanakukumbusha kuto kusahau ya kwamba pini yako ndiyo ulinzi wako. Usimpe mtu namba yako ya siri wala OTP hata kama akikushika bega. Pia wanakukumbusha usisahau kukumbuka ya kwamba tumia Mixx Super App ambayo pia inaweza kukuwezesha kufanya miamala yako ya Mixx by Yas kwa wepesi kabisa. Gazeti Mwanaspoti kubwa ni muda wa Pedro, namba zake zaanza kutisha. Yanga yaichana Pamba nyumbani kwa mabao 3-0, ikiwa imefikisha mechi 38 za ligi kuu ikicheza mfululizo bila ya kupoteza. Zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine ni msako wa Simba Azam ni katika ukurasa wa pili. Mechi zote leo Alhamisi, TRA ikicheza na Simba saa 10 kamili jioni na Mbeya City ikiumana na Azam. Europa leo ni kati ya Bologna dhidi ya Aston Villa, mechi itapigwa saa 4 kamili usiku. Milioni 572 za isubiri Dar City. Mkongomani aachiwa msala Singida Big Stars na David Raya Masterclass. Habari katika ukurasa wa 18. Ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.